Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Mambo vipi?
Poa mzuka.
Umependeza upere.
Nimependeza kweli. Thank you.
No, hujawahi kuniangusha by the way. Hatari sana. Niambie vibe ya Iringa na Morogoro leo ikoje?
I say vibe zote naweza nikasema ziko poa kwa sababu kwa mtu kama mimi nimekaa 2 years mwanangu sija perform kwenye stage, afu kwenye show kubwa kama hii Wasafi Festival, unajua ni show kubwa. Kwa hiyo nikashangaa mbona mavibe hivi yani, nikaamini kwamba kumbe mashabiki zangu bado wananielewa, afu wapo, alafu wanahitaji vitu vitamu, vitu vizuri
Sawa, mashabiki hawahitaji tu Koleza, wanahitaji zaidi ya Koleza.
zaidi vinakuja baba, vingi zaidi, yani vingi zaidi
Kwa hiyo vitakuwa hatari upele
vinakuwa hatari. Alafu mashabiki hawaangalii tu wimbo, wanaangalia muonekano pia.
ambao unao
Baba
au utaki, geuka kwanza, hebu geuka nione muonekano mama unao. Mungu akupe nini? Kidonda fukuzie nzi.
na mtoto mmoja lakini kama sina pia
Alafu umeondoka jumla jumla.
jumla jumla baba, nimehama na kijiji.
No, bana Linah, mimi nilikuwa nategemea show yako itakuwa ya kawaida kwa sababu 2 years kukaa bila show, it's not a small thing, unajua. Ulijipanga kwa muda gani mpaka kuja kupiga show kama hii ya leo?
Baba, nikwambie kitu, mimi nimefanya show kiuzoefu, kimazoea. Sikuwa nimejipanga, ndio maana nilikuwa nawaza hivi inakuwaje? Nauliza baadhi ya wadau, vipi mwanangu, kazi vipi? Najiamini kwamba mimi ni msanii mkubwa of course na mashabiki, lakini sijui habari za nje ziko vipi, kwa sababu muda mwingi nilikuwa natumia nimekaa ndani na chill na mwanangu nalea familia. Kwa hiyo nikanajaribu kuuliza vipi jamani vibe, nikaambiwa ndugu yangu ukifika stejini wewe mwenyewe utaona. Kwa hiyo namshukuru Mungu nimeona vibe la kutosha, show nzuri, mashabiki naamini hata ukae miaka 4 5, wao wanachohitaji ni kazi nzuri basi.
Somebody's dad when is somebody's daughter. Anyways, Linah bwana, kwenye Instagram kwanza ukanisumbua sana kuelewa ulimaanisha nini uliposema single mom.
Nilijua lazima utaniuliza single mama. Mimi sijaolewa unajua, ila nimezaa na nimezaa nje ya ndoa. Kwa hiyo single mama unamaanisha vingi, sio lazima kwamba eti ukisema single mama ndio kwamba umeachika au umeachana. Yaani ni kwamba kwa sababu labda nimezaa tu, sijafunga ndoa, hamna mtu yoyote aliona tumekula ubwabwa, sijawaalika hata nyinyi watu wangu wa karibu. Kwa hiyo hivyo yani mimi sijamaanisha hivyo ambavyo nyinyi mnafikiria.
Baba wa mtoto yupo lakini.
Baba
Yeah?
baba bwana, show ilikuwa bomba sana.
Niache Linah.
Tumeua.
Hapa kuna tatizo. Sio bure. Mbona kama unanikimbia?
Hamna, show ilikuwa bomba sana, tumeua watu. Next yani tu.
Unajua hii inaenda kuji blue tick pale verified kwamba you are single.
Ndio kama nimefafanua mwanzo, usingo haumaanishi kwamba nimeachwa au nimeachika.
Haya, usingle haumaanishi umeachwa au umeachika. Upo uko naye.
Kwa sababu nimezaa nje ya ndoa, naweza nikasema msingo.
So acha, kwa sababu umezaa nje ya ndoa you are single. As by now status yako not single lakini you're booked.
Babu, babu tunashushia na Peps Wasafi Festival hapa. Hala.
Eh? Linah.
Na Peps babu. Niache. Babu, tuongelee kazi hizo, ni personal issue na nini, afu sio mahala pake.
Haya, sawa. Una mpango mwingine wa kutuongezea single mom mwingine?
Ah, yes, of course, kwa sababu mimi ni mtoto wa kike afu mimi napenda sana watoto. Kwa hiyo na plan ya kuongeza watoto zaidi na zaidi. Mimi napenda watoto, napenda kuzaa. Sio kwamba nazaa sifa, hapana, ila nazaa kwa sababu napenda watoto, na mimi kama mtoto wa kike ni wajibu wa kupata watoto.
Wewe unapenda kuzaa tu, kuolewa
Napenda kuolewa, mimi ni mtoto wa kike, lazima niolewe baba.
Lini?
Soon.
Alafu hizi soon siku hizi wasanii mmekuwa kama mnaita kama fashion soon.
Soon natangaza ndoa. Yeah.
Na yule yule au mwingine.
Kikonki konki.
Na nani? Na nani?
Da mwanangu. Ikifika muda nitawaambia.
Ila yupo, yani kwa sababu process
Yaani yupo.
na mko naye.
Yes, yani ikifika muda mimi nitakwambia bwana.
Lakini sio huyu ambaye mimi namjua.
Babu, tuongelee show.
Bwana, mambo mengine unanijibu bwana.
Tuongelee show babu. Hizo ni issue sana personal mwanangu, ha? Afu hazifai.
Linah, umeongeza tattoo nyingine ya jina la mwanao?
Hapana, bado sijaongeza.
Una mpango?
Sijajua kwa sababu mimi nachora tattoo kwa hisia. Napopata feeling ndo hapo hapo nachora. Kwa hiyo
Haya. Chochote ambacho unatamani kuniambia na sijakuuliza.
mimi ni msusi mwanangu, najua kusuka. Kwa hiyo warembo wote wa mjini njoeni. Nini? Suni nitatangaza nini? Pale. Baba.
Yako. Hii exclusive, eh?
Yes.
Itakuwa wapi?
Tawaambie itakuwa pande za Tabata pale.
Tabata unajua mimi nyumbani, Tabata ipi? Segerea.
Bibi, Segerea kwa bibi pale. Yes, ndo niko pale. Yaani pale pale Segerea kwa bibi, chwa unaingia kulia Genius School. Pale pale mimi ndo niko.
Sema inaitwaje hiyo? Linah Beauty Saloon.
Bado sijajua ila soon watu watapata kujua.
Lakini itakuwa hatari upele.
Hatari.
Haya bwana Linah. Bwana, kama wewe ni mrembo wa town, so make sure unaenda kwa Linah, au sio? Haya bwana Linah, asante sana kwa time yako.
Thank you Brian.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.